Mic check, tuko sawa.
Hustle hard, hustle hard, hustle hard. Unataka jua hustle yangu ama kile tu mimi huwa nafanya? Hii ndio hustle yangu, kile mi napata ndio jasho yangu. Hey, kibandani hadi madukani, kani mitaani hadi kule jiji, mashambani sasa ofisini. Hey, hii ndio hustle yangu. Hustle, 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 hii ndio hustle yangu. Hustle, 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 hii ndio hustle yangu. Hustle hard, hustle hard, hustle hard, hustle hard. Ni hustle na mtumishi.
Oh yes, kama kawaida ni Ndiawa sisi, segment ni Hustle na Mtumishi. Ingia pale YouTube, Mtumishi TV, Facebook Mtumishi, Instagram Mtumishi. Tupatane hapo Twitter Mtumishi G, alafu tuchape kazi kama kawaida. Tunashughulikia hustle zako mahali popote uko hii dunia. It doesn't matter where you are. Karibu hapa tuko na Presda kama kawaida, Prezo mwenyewe, yani president wa molding. Huyu jamaa vitu anafanyia nyumba yako inang'ara, utajionea kwa clip. Na siku ya leo amenileta hewa safi Karen. Prezo, karibu sana.
Asante.
Jiintroduce watu wakujue.
Majina tu ni Alex.
Haja change
Haja change, ni ule tu Prezo the King of Mouldings. Ukiingia pale YouTube najiita Alex Mouldings Mouldings. Naweza ingia tu finye hiyo kengele ya red, subscribe.
kabisa.
Nenda YouTube, Facebook najiita Alex Molding Style. Ukienda Instagram ni Alex Mouldings.
So ingia pale subscribe upate kuona kazi za huyu jamaa amefanyia waheshimiwa maprezo kama yeye South Africa, Sudan, ameenda Ethiopia. Huyu jamaa usimuone tu hapa hivi.
Nimetembea.
Na ukimpata leo ameng'ara. Ukimpata amedunga kazi ya mjengo. Manze, ukimpata kwa mjengo alafu kazi yake uiangalie, huwezi amini ni huyu jamaa.
Hawezi amini by the way.
Si mwingine, ni Mungu.
Ni Mungu tu.
Neema inawaka.
Inawaka tu.
Prezo, twende utuoneshe kazi.
Asante sana.
Twende utuoneshe kazi. Watu waamini. Unajua wanasema seeing is believing.
Na unajua ni wengi tu ananiambianga hizi vitu ni real ama nakuja na nini? Nachukua picha za watu na download na watumia ama hii ni kitu real.
Una download. Tuko hapa.
Yeah.
Kazi ndio hii. Sasa hebu tuambie Prezo, ndio ufikie hii malenga. Unajua watu wanaweza fikiria uliamuka tu jana, ama wanafikiria labda wewe una copy paste kwa wengine. Ni nini inakupatia uniqueness ya kila siku ukichapa kazi ya mtu kama hii inatokea sawa?
Kitu ya kwanza tuseme ni ile talanta na neema na Mungu amenipatia kibali ya kufanya hiyo kitu.
Wazi. Oh yeah. Sasa hii ndio ifike hapa, ilikuwa ulichukua muda gani?
Ili ni take 2 weeks.
2 weeks.
For now, ukiona hivyo ni around, lakini ikianza ilikuanga ya square.
Oh, hii kitu ilikuwa square hivi.
Ilikuwa ya square, chini ilikuwa hii square, pia juu hizi pillars zilikuanga za square.
Wewe ukaizungushe ikakuwa sako.
Mwenyewe venye niliingia kwa hii nyumba akaniita, by the way, mafundi ilikuwa ya square, mafundi wakamalizia plastering vizuri na square. Venye nilikuja nikaambia mwenyewe hiyo picha ya hapo mbele na hiyo square kutoka chini square kubwa na juu square kubwa haileti sura mzuri kwa main entrance. Ndio nikamwambia kuna venye naweza kukutengenezea hii kitu ikuwe round na itoke ikiwa very unique.
Na naona.
Akaniambia tunaweza fanyaje? Mimi nikakuja nikachonga hizo edges zote, nikairudia tena plaster nikaweka ya round, ndio nikaimodi hivyo kutoka juu mpaka chini venye unaiona, na nikaweka hizi claddings
So wewe ndio ulimalizia hapa na hapa na kupaka rangi.
yote venye unaiona mpaka rangi. Watu wangu ndio wamepaka rangi kutoka juu mpaka chini, kakuwa hivyo.
So nyumba mzima inakuchukua miezi ngapi?
Kama hii nyumba nimefanya Karen, nimeenda 2 months.
Kila kitu kuhakikisha hizo window tunaona frames, na hiyo ingine ulisema ya katikati inaitwa center beam pattern, ile servant quarter.
Inaitwa center beam pattern. Yeah. Servant quarter, kuna ile powerhouse zote.
Ama kile tu mimi huwa nafanya, hii ndio hustle yangu, kile mi napata ndio jasho yangu.
Hebu tuende kwa hii servant quarter watu wajione.
Hey, kibandani hadi madukani, kani
Ndio hii sasa ni servant quarter.
Yeah, hii ni servant quarter.
So design vile ulianza kudesign huko uka design mpaka huko.
Mpaka huku.
So hizo 2 months ndio inakuchukua kushughulikia hiyo main house, hii servant quarter, powerhouse.
Servant quarter mpaka powerhouse.
So wewe ukuja na design zako ama ni client anakupatianga?
Mimi by the way nikiingia kwa site ya mtu, kitu ya kwanza ile inaniingianga ni hiyo idiria na hizo design za venye hiyo nyumba imekaa.
Ndio naenda hata nikilala usiku nafikiria hiyo nyumba design yake inatokaje. Juu mimi by the way nikienda nikipatana na main clients wananiambianga, "Alex, hii ndio nataka kwa dirisha zangu, hii ndio nataka kwa pillar zangu." Ukiangalia kama hii main house, nyumba imejengwa na mawe ya bush.
Yes.
Ameenda kama ni nyumba za US, kama za Nigeria, amechukua kama video ama amechukua picha. Hiyo kitu haiwezekani.
Jua huyu uko pale.
Labda ajenge nyumba kama hiyo. Lakini juu nyumba yake tunamwekeanga design kulingana na nyumba venye umejenga.
Oh, cause kuna watu tu wanaenda wanapiga picha wanakudanganya. Mimi ndio niliunda hii mimi.
Ah, kuna kitu kama hiyo.
Lakini mimi naamini juu wewe tulikuwa na wewe kwa kazi.
Hapo kwa ground ukajionea.
Kwa ground vitu ni tofauti, yes.
Mimi kwa hivyo vitu za client wakiniletea picha nataka kitu kama hii, mimi hiyo siwekangi. Kama ni dirisha kama hii hutaki kuamini, wacha nikuwekee sample venye iko na uangalie na hiyo ulikuwa unaniletea.
Ah. Oh, so hata yeye akikuambia mimi nataka hii unaweza muundia kama anataka.
Mimi anataka, lakini vitu zingine mimi naangalianga. Juu mimi ni designer, juu naangalianga hakuna haja nimfanyie vitu mbaya, watu wengine wakikuja hawezi nipatia kazi na hawezi ridhika.
Unamuadvise. Yes. Afadhali original kuliko copy paste.
Yeah. Namba yangu ni 0726 675 694. Piga hata saa 8 ya usiku, saa 9, bora tu ikuwe ni business.
Tutachapa kazi. Sasa twende huko nyuma tuangalie main house, tuangalie hiyo umesema inaitwa powerhouse.
Yeah. Powerhouse.
Tuone hiyo powerhouse pia vile inakaa.
Unataka jua hustle yangu ama kile tu mimi huwa nafanya? Hii ndio hustle yangu, kile mi napata ndio jasho yangu. Hey, kibandani hadi madukani kani, mitaani hadi kule jiji, mashambani sasa ofisini. Hey, hii ndio hustle yangu. Hustle, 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 hii ndio hustle yangu. Hustle.
Here we are. Hizi pillars.
Yeah.
Hizi pillars ni kumaanisha zote ukizidesign, wewe udesign kwanza ndio unakuja unaziunda sasa, ama unaundaga ukidesign, unaunda ukidesign?
Mimi hizi nakujanga na design. Mimi nikidesign tu nakuja naunda, na hii si ya kukorogea. Hii ni kitu nimetumia mikono hii tu miwili. Hii si ati nasema ni zile za Wachina mimi nakuja na korogea ya client.
Ama unanunua unakuja kuweka
Hakuna, hii si fiber, cement, sand, stainless zimejaa huku mpaka binding,
simiti yenyewe. Si nakumbuka huko
guarantee ever and forever.
nakumbuka ile uliweka. Na inaweza chukua muda upi ndio iharibike?
Ah, hii labda ile mwenyewe atakuwa tu anataka, unaona hii rangi ya white, labda watoto wakishikashika tu anarudia rangi.
Oh, rangi ya juu, rangi uchafuka.
Hii nakuwekea tu ni permanent.
Mpaka wewe mwenyewe utake kubomoa.
Na uzuri zinafanana nyumba yako huwezi bomoa. Sasa labda ubomoe nyumba yote tuanze tena.
Nyumba mzima. Tuanze afresh. Na wewe huna shida juu ni kazi.
Ni kazi na hela.
So, ninaona mpaka umeunda hizi ndio ulikuwa unasema hizi ndio.
Kuna dirisha.
Hebu tuende kwa ile inaitwa, umesema inaitwa powerhouse.
Powerhouse.
So hizi zote ilichukua hiyo miezi 2 kufanya kila kitu.
Ya.
Wewe na watu wako. Aleki. Na nikitaka sasa vijana uniandikie kazi. Wale tu unajua huku mashinani vijana kuna wale tu wanataka kufanya kazi, unaweza fanya aje?
Kitu ya kwanza, hata kama ni kijana anataka kazi, mi sina shida.
Yes.
Tunakuja tuchape kazi pamoja, bora tu akuwe na ile respect kwa kazi na asinidharau.
Na uaminifu.
Na tena mimi kwangu asikuja akiwa mlevi, mi sitakangi watu walevi.
Wewe ni Mungu, kuwa soba kwa kazi, kwa sababu pia ulevi inaharibu mambo mengi.
Tunaamini tu Mungu. Inaharibu, na hapo utapata sasa tumeanza mambo mingi, kilandi wanaanza kunini kuleta shida, wanasema juu tukikuja kwa ulevi vitu mingi, hiyo sitakangi.
Vitu zinaibiwa, zinaanza utasikia wizi na labda si watu wako.
Na si watu wangu ni ile, hiyo mimi by the way sitakangi.
Basi.
Ndio naambianga heri tu mtu achomoke kivyake akaanza kampuni yangu mimi aniache. Juu hii kitu ni mimi nilianza nyumba kama hii, hata nikienda miezi 5 kilandi atakumbali.
Na umechukua muda.
Juu anataka kazi mzuri na hana haraka.
Na wewe umesema tamaa huna.
Mi tamaa hiyo. Tamaa ilimuua fisi, mi sikuangi na tamaa.
Wewe jamaa unasikia?
Hata wale makilanzi wananisikiza.
Na wanakujua.
Na ni wengi hata saa hii wameningoja kutoka last year na saa hii bado wanapiga simu kila siku.
Bado ananisubiri na nitawafikia niwafanyie kazi.
Wewe una haraka ya kazi.
Sina haraka ya kazi. Juu hii jina nimetengeneza miaka mingi, hakuna haja niharibu siku moja. Hebu imagine venye wewe unanitrust, mwingine amenitrust, ukuja kusikia Alex amechukua pesa mwenyewe ameenda hajafanya kazi.
Yes. Yes. Ametoroka.
Wewe utasikiaje?
Sitakutafuta. Sitakutafuta. Ndi hata uaminifu yangu itaishia hapa.
Hautanitafuta. Hata wengi, unajua watu wanatufollow.
Yes.
Mtu hata pale YouTube anaenda anaanza kunifollow, anaenda Instagram ananifollow, anaenda pale Facebook anaanza kunifollow.
Ukweli. Yes. Anakufollow Facebook. Yes.
Na akienda hivi tu kila siku akilala, aone ile jina, yule jamaa anafanya hivi. Si atatoroka?
Atasema hata yeye mwenyewe ndiye ataanza kuharibu. Ataanza, ule jamaa kama unataka huu hapana.
Hiyo mimi sitakangi na siwezi.
Sasa advice yako ya mwisho unaweza ambia tu nini watazamaji na wale watu wanaingia kwa industry yako ya molding?
Kitu ya kwanza kabla sijawaambia, waingie kwanza hapo YouTube wa subscribe.
Yes, subscribe kabisa.
Waingie pale tu Instagram waanze kunifollow, waingie pale Facebook wanifollow.
Kabisa.
Ile naweza waambia wale watu wanakuja kwa hii industry, wamwamini Mungu, Mungu mbele, na waache tamaa. Mtu akiitiwa kazi kama ni client, anataka afanyiwe kazi. Akisikia client mwingine akimuitia kazi, akuje tu amwambie nimeshikana, nitapatikana hii wiki. Mbona usimdanganye? Hiyo siku tu ikifika, ama kama mahali ulikuwa hujamalizia, mpigie tena simu umwelezee. Wasikuwe na tamaa. Na hii wamwamini Mungu. Na vijana sisi ni wandogo, tumekuja na digital, tutoke tu kwa pombe.
Basi.
Pombe haisaidii mtu. Ni wapi ulisikia pombe umekunywa ukaenda kujenga boma?
Utaangusha.
Utaangusha.
Utakula mali yote.
Na wengi wanaona mahali nimefika, bado mi sijafika.
Ndio umeanza safari.
Hata nasikia, mimi hata nasikia, mi sijui wa China, nasikia niende China, nisikie naenda wapi.
Tuwaoneshe hii kazi.
Tuende tutuange na wao.
Wewe
Juu wao wanatumia machine, mi situmii, natumia mikono.
unatumia mkono.
Ndio tuoneshe tofauti sasa ya machine na talent.
Na unajua mashini ni kitu inaweza haribika.
Ni kitu tu inaweza haribika.
Na mkono iko kwa mwili.
Na tena unajua machine unaweza kuwa unatumia design moja kutoka January to December. Mimi nyumba na design kulingana na venye iko.
Na utofauti.
Na utofauti ni mingi.
Originality.
Yeah.
The magical touch. Huyu jamaa akiguza nyumba yako hivi.
Yeah.
Umejionea na mnazidi kuona vile amesema. Ingia kwa channel yake YouTube subscribe, Facebook subscribe, Instagram subscribe.
Yeah.
Namba ya simu tumeweka hapo chini na pia alipeana. Mtafute, atakuchapia kazi. Umesikia? Masaa ya simu piga saa yoyote, lakini bora ikuwe ni biashara.
Pia kuna kitu ingine nataka nielezee clients wangu.
Basi. Waambie.
So, unajua wengi wanaweza sema hizi vitu wanaona zimesimamanga. Kitu ya kwanza kama hii dirisha tunatumia chuma tube. Chuma tube ya 1 by 1 ama 2 by 1. Tunatumia fine sand, tunatumia cement, tunatumia steel. Steel tunangongea huku, tunangongea huku na huku katikati, tunafunga na binding wire, ndio tukiweka modini yako ikanyangwe ama ifanye nini haiwezi funjika.
Hii hata mtu anaweza panda ka stairs.
Anaweza panda. Pia tunatumianga leveling, tunatumia hose pipe, tunatumia gusi wire ya kuchunga ile mchanga, tunatumia brush, pia tunatumia kama blades na tunatumia karatasi. Kama mawe yako venye mimi umejenga nyumba yako na kuja nafunika hii dirisha vizuri, nikitoka modi yangu imeng'aa, compound yako tu imebaki ikiwa safi.
Basi.
Unanilipa hela naenda.
Mnamalizana, unamwachia mali yake. Na unaona hizi si vitu fake ati zimenunuliwa. Hii ni simiti na imetengenezwa na mikono ambayo imebarikiwa, the magical hands ya Alex mwenyewe.
Hakuna. Ya.
Kama kawaida ni Mtumishi Hustle na Mtumishi segment. Tupatane pale YouTube Mtumishi TV, Facebook Mtumishi, Instagram Mtumishi. Tuchapiane, tukuje kwa asoli yako tukusaidie. Kama huyu jamaa vile ametufanya tuko Karen bana na tunazidi kutembea. Si tupatane baadaye Kitengela. Tunakuja Friday.
Friday.
Sunday, yes. Hapo sasa.
Ni Hustle na Mtumishi.